Ukweli ni kwamba wachungaji wengi, warokore wengi, wahubiri wengi, wainjilisti wengi, waenda makanisani wengi, warokore wengi, maaskofu wengi, watoaji masadaka wengi na watoaji vikumi wengi, waenda makanisani wengi na warokore wengi, na pia waenda makanisani wengi wataambiwa wazi kwamba tokeni hapa, ondokeni, sikuwatambua hata siku moja. Wewe mpendwa, umetoa sadaka, umetoa kikumi, umefanya kazi nyingi katika lile jengo lenu mnaliita ni kanisa, lakini ukweli ambao ninakuletea katika siku ya leo, nakwambia wazi kwamba utaambiwa wewe, usije kushangaa unaambiwa toka, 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 toka huko, yaani sikukufahamu, sikukutambua. Na huu ndio ukweli ambao wengi wenu siku moja utakuja kuamka unasikia ukweli huu kwamba toka, toka, toka hapa, mimi sikutambue hata siku moja. Wewe ulidhani kama unatenda mazuri, kumbe ulikuwa unafanya maovu. Pendwa, ujichunguze wewe, jichunguze ndugu yangu. Ndio maana ujumbe huu unakufikia katika siku ya leo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani na upendo na uwepo na utukufu wa Mungu ukapate kujaa ndani yenu wapendwa, ndani yenu wapendwa, mkashuhudie utukufu wa Mungu katika maisha yenu, mtembee katika utukufu wake Mungu wetu wa mbinguni, na mzidi kukua na kuimarika katika imani ndani ya Yesu Kristo. Mchague kumfuata Yesu na sio mwanadamu, maana Yesu peke yake yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mpendwa, nikuambie wazi kwamba ni watu wengi katika dunia tulionayo, kama unavyojua, hizi ni siku na nyakati za mwisho, dunia imefikia ukingoni. Mpendwa, asikudanganya mtu ukaanza kutangatanga na kukimbia kwa kuyatafuta ya ulimwengu ya duniani hapa. Yesu anarudi. Haya yote unayoyaona, hayo yote ambayo unayasumbukia, unatumia muda mwingi na nguvu nyingi sana, mimi nataka nikuambie wazi kwamba hayo yote utayaacha hapa hapa duniani. Ni siku moja ambayo wewe na mimi hatuwezi kuifahamu. Ni siku moja ile ambayo nabii wako, mtume wako nani hawezi akakuhakikishia kwamba hii ndio siku yako ya mwisho. Kwa hiyo mpendwa, unapoambiwa Yesu anarudi siku na saa usioifahamu, ni lugha hii hii ambayo tunaitumia kwamba it can be any day. Naweza ikawa any day and any time Yesu akarudi, au wewe ukachukuliwa kutoka katika mwili huu. Pendwa, uko tayari? Maana wengi wenu ile siku ikifika, akirudi Bwana wetu Yesu Kristo, mtashangaa kusikia mnaambiwa ondokeni au tokeni hapa, toka toka. Yani mnafukuzwa, yani anawafukuza, yani mnafukuziwa mbali kabisa. Anawaambia wewe uliimba kanisani lakini sikukutambua. Hey, wengi wenu unaimba kanisani, wewe ni mwimbaji katika kwaya, au wewe ni mwimbaji wa kujitegemea, watu ambao hata kama pepo na shetani mnaenda na nyimbo zenu tu ni za kuzungusha viuno. Zungusha kiuno, zungusha nini kwa Yesu. Mtakuta mtajisikia mnaambiwa ondokeni, tokeni hapa, maana mnadhani kwamba mmeokoka au mnasema kwamba mmeokoka, lakini bado ninyi ni watumwa wa dhambi. Ninyi ni wale ambao mnashiriki mambo ya kidunia, yaani ninyi ni watumwa katika dhambi kwa sababu moja tu, kwa sababu bado mkingali hai ndani ya dhambi, lakini kwenye mambo ya Mungu Mnapoambiwa ishi maisha matakatifu, iweni nuru wapendwa, acha upendo upate kutawala. Mnasema this is not for me, kwamba haya hayanihusu mimi, mimi ni wa viwango vipya, yani niko kwenye new levels, nimepanda viwango mimi, hata mimi ni wa kutoboa tu. Kama Yesu ni baba, ni shangazi yako. Shona mtenda dhambi anaambiwa aombe lolote, atamke maneno yake yatamletea matunda ya kimungu. Uliyaona wapi? Kwa nani? Wapendwa, mjichunguze usije ukaambiwa toka huko. Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema ondokeni kwangu, kamwe kamwe sikuwatambua. Wachungaji waambiwe, wataambiwa ondokeni kwangu, kamwe sikuwatambua. Waimbaji wataambiwa ondokeni kwangu, kamwe sikuwatambua. Wewe uliyetoa masadaka mengi utaambiwa ondoka, ondoka kwangu, ondokeni ninyi nyote, kamwe sikuwatambua. Wewe uliyetoa sadaka, wewe uliyetoa michango yote, utaambiwa siku ile ondokeni, kamwe sikuwatambua. Wewe uliyehubiri miaka 40 utaambiwa ondokeni hapa, sikutambui kamwe. Wewe ambaye ulikuwa unajiona, oh, mimi ni mwimbaji mkubwa sana, nimeenda kuimba Kenya, nimeimba Tanzania, nimeimba Burundi, nimeenda mpaka Rwanda, nimeenda DRC, nimeenda sijui South Africa, nimeenda Zimbabwe, nimeenda mpaka nimeenda Canada, mpaka nimeenda United States of America, nimeenda na Australia, mpaka na Ulaya nimeimba. Utaambiwa siku ile ondoka, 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 toka hapa. Pendwa, kama wewe umewahi kuhuzunika maishani, hii siku, yani huzuni ambayo itatokana na siku hii hauwezi kuilinganisha na huzuni yoyote kwenye maisha. Labda wewe umeachika kwenye ndoa, unasema yani nina maumivu, nina kidonda, nina jeraha, nina kovu, asijui nina donda ndugu, yani haliwezi kupona kabisa kwenye moyo wangu. Yule jamaa ameniumiza, mke yule ameniumiza. Nakwambia, ukiambiwa siku hiyo ondoka hapa, ondoka hapa, kamwe. Wewe fikiria Yesu mwenyewe, tunasema huyu ndo njia, kweli na uzima, alafu yeye akukatae wewe. Na kipindi ulikuwa unajionyesha, oh, mimi mwimbaji bora, oh, mimi toeni, na unaenda kuimba, unaomba watu watoe pesa nyingi. Utumishi huo ni utumishi wa namna gani? Yaani mtu anaenda kuhubiri anasema jamani, mtanipa 500,000 hivi. Hawa ndio watu ambao wao wenyewe wanasema wenyewe wameokoka, lakini hawa bado hawajabatizwa katika Kristo Yesu, wala bado hawajabatizwa katika mauti ya Kristo Yesu. Wameshindwa kuenenda katika upya wa uzima, yaani wameshindwa kuvua ule mwili wa zamani wakavaa mwili mpya. Na hawa ni watu wengi, na cha kusikitisha these days unapoenda makanisani makanisa mengi unapoenda, yani injili ya toba. Maana mpendwa, mimi nakwambia wazi, na hili ninalotamka siku ya leo naliamini kwa asilimia zote kwamba injili ambayo inaitwa injili kamili ya Yesu Kristo, pendwa, sio ya kutoa sadaka, sio ya kwenda pale mbele unacheza. Maana unakuta mamaraya wako pale wanacheza, si kama mmewageuzia kuwa disco, wazinzi, wachawi. Yaani mtu amegombana na mke wake au na mume wake, Wako pale anarembua macho tu, oh, msifu Bwana, oh, luka, geuka kupande kulia, oh, sijui behind ni yani, unawatizama. Sa nasema what is wrong with this? What is going on here? Nini kinaendelea hapa? Yaani ni mtu usiku kabisa wa kuamkia Jumapili hiyo nimefanya uzinzi, au wewe unaona ni sawa tu, unacheza mnarimbo. Na cha kusikitisha, hakuna muda wa kuwakemea watu hawa au kuambia waje watengeneze na Mungu. Sasa hivi wanakuambia wewe atubu utakapopenda, ukitaka. Tunaishi mpendwa katika nyakati za mwisho. Mimi ninayosikia sijui kama ndio unayoyasikia, ninayoyaona hata kwenye mitandao hii ya kijamii sijui kama ndio unayoyaona. Maana watu wote labda nipunguze hapo, nitakuwa nimepitiliza. Yaani niseme asilimia 99, maybe 0.5 ya watu wote duniani, na wewe unajifahamu, unajitambua mwenyewe, unaelewa wazi kwamba hamumtaki Yesu Kristo. Mnachotaka tu ni mafanikio, kuwa matajiri, kutoboa na nini. Na ndio maana unaona hata makanisani ya kishetani, makanisa mengi ya kishetani yametapakaa na yamejaa watu mpaka sasa hivi tunayaita ni mamega churches. Rafiki yangu ampendwa na ndugu yangu unayenitazama, tunaishi nyakati za mwisho. Yaani nikuhakikishie wazi kwamba wewe unayejitaabisha na kuhangaika kwamba nataka niishi maisha ya kifahari, maisha ambayo nina kila kitu, nimejiridhisha na nimejiimarisha vya kutosha. Na nikwambie wazi kwamba kwa dunia tuliyo nayo na mipango ya mpinga Kristo na kampeni ya mpinga Kristo na uovu ambao unaona kwa sasa, mambo yatazidi kuwa mabaya, yaendelee kuwa mabaya na mabaya na mabaya. Kwa hiyo utaendelea kutaabika na kuhangaika kiasi kwamba anachokifanya mwovu shetani hapa, huyu shetani na hawa wakala wa kishetani, kama ni mawakala sijui ni nani, hawa watu wanahakikisha kwamba wewe unajitenga mbali na Yesu Kristo, na ndipo na ndicho kinachotokea katika dunia ya leo. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba mpendwa, ujumbe huu ninaokuletea siku ya leo unaosema kwamba ondokeni kwangu sikuwatambua kamwe, kwamba ni ujumbe ambao wewe hautaweza kuusikia. Sisi tuko hapa mpendwa kuwakumbusheni, na ndio maana tunahubiri. Hatuangalii sura ya mtu, hatuangalii cheo cha mtu, maana anaweza kawa mchungaji siku hiyo akaambiwa ondokeni, au anaweza akawa wachungaji wakaambiwa ondokeni, wanaweza wakawa ni maaskofu wa dunia nzima wakaambiwa ondokeni, wanaweza wakawa ni waimbaji maarufu sana ambao ninyi mnawafuata. Kwa hiyo ninyi na hawa waimbaji wenu mkaambiwa ondokeni kwangu. Wanaweza kuwa wakawa ni ninyi wenyewe ambao mlijenga kanisa hilo, lakini siku ile mkaambiwa ondokeni kwangu. Hii ni huzuni kubwa sana. Anaweza akawa ni wewe au ninyi ambao mlikuwa mnajitolea kufagia kanisa, au kusafisha viti vya kanisani, au kutengeneza madhabahu, lakini siku ile ukaambiwa au mkaambiwa ondokeni kwangu, sikuwafahamu kamwe, sikuwatambua. Unaweza kuwa wewe Ulikuwa unaongoza praise and worship, lakini siku ile ukaambiwa ondoka wewe, sikukutambua kamwe. Kwa nini? Unafanya uzinzi na unasimama mbele za Mungu. Unasimama mbele za Mungu. Oh, Mungu wa mtakatifu wa takatifu, Jehova Jireh. Oh, haleluya, Yahweh Jehova Nisi, Alfa and Omega, muumba wa mbingu na nchi. Wewe unasimama na dhambi zako mpendwa, unaona kwa kuwa mchungaji atambui. Wewe huduma hiyo sio ya mchungaji, maana na mchungaji mwenyewe huduma yake sio ya dini ile la Kianglikana au dhehebu la Kilutheri la Moravian. Huduma wewe unayoifanya mpendwa, nikwambie wazi, sio ya dini. Kama umeitwa na Yesu, kama amekuchagua Yesu, unamtumikia Yesu. Kwa hiyo hakuna kuangalia sura na cheo cha mtu. Mpendwa, atusome maandiko matakatifu. Kumbuka ujumbe ambao unakufikia katika siku ya leo unasema, ondokeni kwangu, kamwe sikuwatambua, kamwe siwajui. Ondokeni, move, go away. Yani hiyo ni kauli. Yani hebu fikiria, yani wewe umeenda kwa mtu unadhani kama umemtumikia yeye, yale ulikuwa unafanya ulikuwa unadhani kwa ajili ya utukufu wake, lakini mwisho wa siku anasema ondoka hapa, nisikuone. Ni marufuku, ni marufuku wewe kuwa mahali hapa. I don't know. Mimi mpendwa, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, ninawaombeni wapendwa katika jina la Yesu Kristo kwamba msisikie kauli hii kutoka kwake, maana hapo nabii wako hatakusaidia, mchungaji wako hatakusaidia, mimi mwenyewe sitakusaidia, maana kila mtu anajipigania hapa kwenye hii safari ya kwenda mbinguni. Asikudanganye mtu kwa kuwa wewe eti unaenda kanisani, kanisa kubwa sana, eti ndio umeokoka. Unajua watu wanakwambia eti msiache kukutanika pamoja. Mnafanya nini? Maana mnakutana pamoja na kipindi malaya. Unafikiri huo mkutaniko wenu au huo mkutano wenu una matunda gani? Kuna mikusanyiko ambayo ni ya watu waenda kuzimu au waenda motoni. Kwa hiyo usije ukajidanganya kwa kuwa oh, mimi naenda kanisani, kanisa langu ni la mchungaji fulani. We, watu wengi wamepotea, na haswa katika dunia hii, kama vile maandiko matakatifu yanavyosema kwamba siku za mwisho yani maarifa yataongezeka, ujuzi mwingi, mpaka watu wanamkosoa Mungu. Hebu fikiria, au wewe hujasikia? Mimi huwa nawasikia wengi tu. Maana Yesu alipowatuma wanafunzi wake, na sisi ni wanafunzi wa Yesu. Unajua kuna mapepo wengine wanasema oh, aliwatuma wanafunzi sio sisi. Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi wa nani? Wewe unamfuata nani? Yaani mtu kujua kama ana akili nzuri, yaani anazo za kidunia, lakini za kimungu zimepungua sana. Na pale ndio shetani anawachanganya wengi. Anakwambia wale walikuwa ni mitume, kwa hiyo wewe ni wa nani? Kwa hiyo wanakwambia hawa watu wa namna hii. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake tu, sio sisi. Hapo mimi siwezi nikakuelewa. Maana mimi namhubiri Yesu Kristo, namwamini Yesu Kristo, point. Yesu Kristo mpendwa. Tusome maandiko matakatifu hapa. Tunasoma katika Mathayo hapa. Mathayo 7. Tuanzie mstari wa 21 hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Maana ujumbe huu mpendwa unaongelea mwanafunzi wa kweli. Watu wengi waenda makanisani, wengi sio wanafunzi wa kweli. Na mwanafunzi wa kweli hapa tunaongelea mwanafunzi wa Yesu Kristo, lakini ninyi ni wanafunzi wa baba zenu wa kiroho.
Mama zenu wa kiroho, manabii zenu, mitume wenu, Yesu hamumtambui. Sasa nasema hivi, maandiko matakatifu yanasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu Kristo hapa Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hapa. Asi kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako hatukutoa pepo wachafu na kufanya miujiza, anakufanya miujiza mingi? Yaani wanamuuliza Yesu. Atuende taratibu mpendwa. Kwa hiyo unaona hawa ambao neno la Mungu linasema wazi kwamba hawataingia mbinguni. Pendwa, hajasema kwamba ni wale ambao hamjui Yesu. Hajasema kwamba watu hawa walikuwa hawalitaji jina la Yesu. Kweli Mungu atusaidie. Yaani anasema hawa ni watu ambao maandiko matakatifu yanasema wazi ni watu ambao wanasema Bwana Bwana. Yaani wanamjua Yesu, ambao atamwambia sasa, tazama, mbona jina lako tulikuwa tunaitumia katika njia mbalimbali? Na ndio maana akasema, na maana sio kila mtu asemaye Bwana Bwana. Hao watu wanasema Bwana Bwana, kwa hiyo wanamjua Yesu. Lakini sasa kumbe wengi wenu mnajidanganya. Mnatumia jina la Yesu Kristo kwa unafiki, kwa njia zenu, kwa kukidhi mahitaji yenu, kwa kujinufaisha wenyewe. Sasa ndo anasema si kila asemaye Bwana Bwana atakayeingia mbinguni. Pendwa, uko tayari kuingia mbinguni? Yesu akija leo, wewe hapa ulipo utaingia mbinguni kweli? Yaani Yesu leo atokee pa hapo hapo ulipo, parapanda imelia. Haleluya! Ule wimbo unaosema parapanda italia, wafu watafufuka kwanza, nasi tulio hai tutabadilishwa sote kwa pamoja. Wale ambao ni waingia mbinguni, sio kila mtu atakayefufuka alafu ili tukio alifurahie. Wafu ambao watafufuka ni wale waliokufa katika Yesu, na wale walio hai ndani ya Yesu. Maandiko matakatifu yanatuambia watabadilishwa. Kwa nini sote tutabadilishwa? Ili kwamba tufanane kama yeye. Yaani ndio ile siku tutajua, oh, utukufu tulio nao. Kumbe wewe ulikuwa ni mtu wa thamani sana. Yaani Yesu anakuja mara ile unabadilika au unabadilishwa na kufanana naye. Oh, huko unaenda kumraki Bwana wetu Yesu mawinguni. Haleluya. Pendwa, wewe umewahi kuhudhuria sherehe nyingi sana, au umewahi kufurahi kwa muda fulani au kipindi fulani kwenye maisha yako, lakini siku hiyo mpendwa, furaha yake ni ya milele na milele, hauwezi kulinganisha na furaha yoyote. Lakini cha kusikitisha hapa neno la Mungu linasema hawa watu wanasema Bwana Bwana, lakini maandiko yanasema sio wote wanaingia mbinguni, wataingia mbinguni. Kwa hiyo mpendwa, na wewe unanitazama, na wewe ndugu unanisikiliza katika siku ya leo, kwa kusoma maandiko matakatifu hapa lazima utambue kwamba kumbe unaweza kupotoshwa na mtu anayetaja jina la Yesu Kristo.
Unaweza kupotoshwa na mtu anayesema Bwana, Bwana, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana ndiye ne, Bwana ndiye. Lakini mtu huyo akakupotosha. Kwa nini? Hakuambii wewe uishi maisha matakatifu, hakuonyeshi kazi iliyofanyika pale msalabani Gethsemani, hakuambii kazi iliyofanyika pale Kalvari. Pale Kalvari yote ya Yesu alisema yamekwisha. Hawakuonyeshi kazi aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Wanakwambia tu umeokolewa kwa neema, mpendwa. Wewe unaweza kuishi unavyopenda unavyotaka. Mimi nasema hapana, sio kweli. Kwa hiyo mpendwa, hapa mstari wa 23 anasema, kabla hajafika 23 hapa aturudie 22, anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako? Eh? Aha, okay, hapa nimeelewa kitu mpendwa. Sijui kama unanifuata vizuri. Yaani watamwambia Yesu siku ile, hivi Yesu, au kusikia tunatoa unabii kwa kutumia jina lako? Wanaanza kujitetea, kwa jina lako hatukutoa mapepo wachafu. Wanajitetea na kufanya miujiza mingi. Ho! Yale tunayoona these days, yani yale yanayotokea siku hizi, pendwa, yako hapa hapa. Wewe ambaye akili zako zinakwambia siku zote, oh, yule jamani, jamani na upako kweli kweli. Ona akisema jina la Yesu watu wanaanguka, anafanyaje? Hapa maandiko matakatifu yanatuambia kwamba watu hawa watakuja kujitetea. Wanaanza, Yesu, nimefanya hivi, ona nilitoa unabii au nilikuwa nawatabiria au nawatafsiria ndoto kwa watu ndoto zao kwa kutumia neno lako. Nimetoa unabii kwa kutumia jina lako Yesu. Miujiza mingi imetendeka kwa jina lako, na tulikuwa wanamwambia tulikuwa tunatumia jina lako. Anasema mapepo. Sasa mpendwa, watu mnashindwa kutambua kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila goti lazima lipigwe. Yaani kupiga goti ni kusaluti, ni kusarenda kwa lugha nyingine kama hujui. Na ndio maana alinapotajwa jina la Yesu Kristo, pendwa, lazima vitu vya mambo yaanze kuharibika. Kama mambo hayo yako kinyume na jina hili, lazima nguvu zitaharibika mpendwa, na falme za giza ziharibike. Sasa Yesu atawaambia nini? Ndipo nitakapowaambia wazi. Huyu ni Yesu anasema, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Oh, kwa hiyo maandiko hapa yanatuambia wazi. Paulo, unifuate vizuri, maana injili hii ni ya kukujenga wewe na kukurudisha kwa Yesu. Maana wengi wanajidanganya kwamba wanatenda miujiza kwa ajili ya Yesu. Wanaimba, sinasema jina. Unajua mpendwa, kwa kuwa mtu anasema Yesu, usije ukaamini kirahisi rahisi tu au hivi hivi tu, unamfuata Yesu, amesema Yesu. We, hapa maandiko yanasemaje? Hawa jamaa mwanzoni amesema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Amesema bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndo hapa natakiwa wapendwa mwelewe vizuri kwamba kuna wachungaji ambao hawatendi mapenzi ya Mungu wetu wa mbinguni. Kuna waimbaji ambao hawatendi mapenzi ya Mungu. Pendwa, haijalishi level za au viwango vya elimu ulionayo ya theolojia. Kuna maaskofu, kuna mashemasi, kuna wainjilisti, kuna manabii, kuna mitume ambao hawatendi mapenzi ya Mungu, lakini bado wanatumia lile jina lile lile la Bwana Bwana, au wanasema Bwana Bwana, au wanatumia jina la Yesu Kristo. Haya sio maneno yangu mpendwa, tumesoma maandiko matakatifu na nafuatisha maandiko matakatifu, sio tafsiri zangu. Pendwa, hapa Roho anaongea na wewe. Roho wa Mungu anasema na mtu wewe unayowaamini wanadamu. Yaani wewe umeambiwa kwa, yani kama unamwamini Yesu unaweza kuomba lolote na ukapewa. Hajasema kwamba nabii wa upako ndo atakuombea. Achane ujinga. Hajakwambia wewe kuonyesha kwamba Mungu amekutendea miujiza au amesikia kilio chako mpaka uende kwa nabii. Nataka nikwambie wazi wapendwa, ninyi mnaoomba kwa kulia na kujikata na kufanyaje, hayo maombi yenu wapendwa, mwangalie, mchunguze, maana Mungu atatenda kwa kuwa wewe tunaumia sana kwenye maisha. Nikwambie wazi mpendwa kwamba Mungu hatasikia kwa sababu eti wewe unateseka sana, unapitia magonjwa, mateso, mahangaiko na nini. Hiyo sio kitu ambacho au hicho sio kitu ambacho kitamfanya Mungu atende. Maana kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hayo yote unayotaka Mungu atende alishatenda. Labda huenda wewe hayo ndio mapito yako. Najua ninyi wengi ambao mnafundishwa injili za ambazo tunaziita kwa sasa, sijui kwa Kiswahili watasemaje, ambazo zinaitwa charismatic gospel or preachings. Mtasema wewe acha Bwana, utakuwaje mgonjwa na wewe unaishi uko ndani ya Yesu Kristo? Kwa hiyo wewe ndio unachagua maisha unayotaka kuishi eti. Yaani wewe unamwamrisha Mungu, napenda niishi hivi. Pendwa, kama ingekuwa hivyo, waliotutangulia mitume na manabii wasingeuliwa na kuwekwa msalabani au kwenye mti, kichwa chini miguu juu. Wengine wasingekubali kifo cha kupigwa mawe mpaka unakufa. Wengine wasingekubali kurushwa au kutupwa kwenye tanuru la moto au kwenye shimo la simba ambao wana njaa kali sana. Wasingekubali hayo, wangetumia akili zao za kibinadamu, lakini walijua kwamba hata wakitoka kwenye hili mwili, yani utukufu wanaopata ni zaidi ya haya mahangaiko na mateso unayoyaona wewe. Unayoyaona mpendwa. Kwa hiyo wewe sijui umesimama wapi? Umesimama wapi mpendwa? Kwa hiyo hapa lazima uchunguze vizuri. Lazima ujue kwamba wewe kweli una Yesu na yale unayohubiri unayaishi. Maana hakuna kitu rahisi kwenye maisha kama tuku midomo midomo ta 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 de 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 de, lakini sasa kuyaishi maisha yale. Na ndio maana unaona walokole wengi siku za hii, siku tulizo nazo, wahubiri wengi siku tulizo nazo wanasema eti wameokoka, lakini bado wanatenda dhambi. Na ndio maana hapa maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba si kila asemaye Bwana. Kwa hiyo wewe mpendwa, nikutahadharisha siku ya leo, Kwamba wewe kuingia kanisani, wewe kujulikana kwa mchungaji, wewe kujulikana kwa askofu, wewe kutoa sadaka kubwa sana, yaani mpaka mchungaji usipofika kanisani anasema leo 500,000 zimepungua kwenye sadaka, au sijui 1,000,000, I don't know, yani mpaka anajua namba unayoitoa. Mimi nakwambia mpendwa, hiyo haikufikishi mbinguni. Maana wapo wengi wenu, yani mnafanya hivyo, lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Wapo watu wanaohubiri jina la Yesu Kristo, lakini anasema hawatendi mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo mpendwa, nikutahadharishe wazi kwamba utabaki hapa duniani, utaenda motoni. Maana mimi si yani, naomba katika jina la Yesu Kristo kwamba mpendwa, maneno haya usiyasikie, kauli hii isitamkwe juu yako, maana hii ndo naiona kwamba ni laana akuu kupita zote, maana utakuwa umelaaniwa kuliko hata sijui nini. Maana hata wanyama sitaki hata kutaja wanyama, maana wewe ni zaidi, ni bora kuliko wanyama wengine. Sasa ndo aje akwambie Yesu kwamba anasema ndipo nitawaambia wazi kwamba itakuwa mbele ya wote, hata wale labda wengine uliwahubiria walikuwa ni wazinzi, ni mamaraya, wachawi, wameokoka, wao wako kwenye safari ya kwenda mbinguni. Wanasema safari tumeimaliza safari salama. Oh, mwendo tumeumaliza salama. Kuna mwimbaji aliimba, Bwana niongoze nimalize mwendo huu salama. Yaani ule wimbo hata ukiimba kale ka kipengele tu, Bwana niongoze nimalize mwendo salama, kale ukikaimba hata wiki 1000 na labda utakuwa ndio mwisho wa safari yako. Lazima wewe utafika mbinguni, maana ile yani ule ni wimbo unaokuambia Bwana, napenda niwe karibu na wewe, hata niwe na kitu nisiwe na kitu. Yaani mimi napenda katika safari hii tutembee na wewe. Lakini ninyi wenu au wengi wenu siku tulizo nazo, ukiangalia ugomvi utafikiri ni maafisi. Yaani wengi wenu ni mbwa mwitu. Ugomvi, wivu, vyeo, madaraka au maarufu. Najua siku hizi Yesu hajulikani tena. Yesu, yani jina la Yesu Kristo halitajwi. Lakini mimi mpendwa, siku ya leo namhubiri Yesu Kristo, Bwana mabwana, yule aliyetufia msalabani, na injili hii lazima iendelee. Najua watumishi wengi wameacha kukemea dhambi, lakini mpendwa, sisi tunaamini kabisa kwamba huu ndio wakati wa kukemea dhambi kuliko wakati mwingine wowote. Wapendwa, tuishi maisha matakatifu. Yesu anarudi, Yesu anarejea, Yesu yuko njiani. Yesu mpendwa, parapanda inaweza kulia wakati na saa yoyote, I don't know. Yaani ukiangalia watu wanakufa. Leo unapanda gari unasema nataka nisafiri. Leo umepanda ndege unasema nataka nitoke Afrika nije Ulaya. Leo umepewa visa ya kwenda kusoma Marekani, unapanda ndege, mko angani, ndege ile inaweza kulipuka au technical au mechanical problem inatokea, ndege ile inaanguka. Mpendwa, wewe kuna dhani kwamba ndo mwanzo wa kutoboa kwenye maisha, au wewe umefanya au umehangaika kwa muda mrefu, umeanza kupata tu pesa, maisha yanaanza kuimarika vizuri. Oh, unaona tayari umepata kansa au unapata ugonjwa wa maybe wa kidney, au unapata sijui magonjwa ambayo hata hayana tiba, kisukari au sijui haya magonjwa ya ajabu, au unapatwa na ugonjwa wa akili, yani sio kuwa mweu, labda unaanza hata kusahau sahau, mambo yanaanza kuharibika. Ulidhani kwamba wewe umefikia wakati wa kuvuna, wa kula na kustarehe, lakini kwa kuwa wewe katika yote ulimsahau Yesu, Yesu kamweka nyuma. Na ndio maana mpendwa, unaona mwisho wa siku mnakuja kuambulia Maovu yanayotokana na mwovu shetani na sio mazuri yatokayo kwa Mungu. Sasa mpendwa, mimi nakupa nafasi hii kwamba usije ukajikuta kati ya wale ambao siku ile atawaambia wazi, wewe umehubiri miaka mingi, au umeenda hata nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, umejulikana, watu wengi yani ulikuwa ni crusade, yani watu wanakuja ni maelfu kwa maelfu, unakuta uwanja umejaa, lakini mwisho wa siku mchungaji, wewe askofu, yani mmekuwa so comfortable mpaka wakikaa. Bwana sifiwe wapendwa. Tumusifu Bwana Yesu Kristo. Wapendwa, mmependeza. Tukumbuke matoleo ni sehemu ya Bwana, usije ukamwibia Bwana. Toa vyote, leta, naye atawabariki wapendwa. Mungu atawabariki, hazina zenu ziko mbinguni. Hizo sadaka leteni kwa Bwana, ndipo atawabariki. Yaani wewe unaambia watu tu mambo ya sadaka, na dhambi wapeleke kwa nani? Na zenyewe walete kwa Yesu. Kwa hiyo usije ukajikuta wewe ulikuwa umekaa pale na sauti nzito kweli, sauti nzito, wewe ukajikuta ile siku Yesu anakwambia wazi wazi machoni pa wote, anasema ondoka. Yani hiyo ni kitu kwamba yani wewe hautakiwi tena, yani uliofanya ni hovyo, yani utumishi wako ulikuwa ni hovyo hovyo. Na hii ndio naiona makanisa, maaskofu wamemiliki vyote. Yesu sasa hivi hana neno. Wanakuambia sisi ndo tunajua, sisi ndo viongozi, sisi ndo wachungaji wa kweli, wanajiita hivyo, wachungaji wa wachungaji. Kwa hiyo wanawarisha ninyi yale wanayotaka na sio kile chakula ambacho Yesu angependa upate kwa siku hiyo, mpendwa. Na amesema wazi kwamba mpendwa, watu hawa watakuja wamwambie Yesu siku ile, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako? Kwa hiyo usije ukadhani kwamba yule anajiita nabii. Pendwa, angalia, ukiona kasoro yoyote toka, toka. Hiyo ni Roho wa Mungu anakuambia wewe, acha kufuata mtu. Na mimi ndio nawashangaa wapendwa, kwa nini siku hizi mnafuata wanadamu kuliko kumfuata Yesu mwenyewe? Askofu fulani ni bora, amejiheshimu, ni mtu mwenye heshima, mtu mwenye elimu zake, mtu mwenye visomi vyake, mtu mwenye digrii zake, mtu hiyo digrii mbona Yesu hakuipata? Utasema oh, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, kwa hiyo nini na nini? Sasa mbona hajasema kwamba tuende kusoma ili kwamba tuweze kumtumikia? Haoni kama kuna upotoshaji hapa? Alafu ndio utakuja niambie, sasa neno la Mungu inasema, oh, watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Aliyekuambia ni maarifa hayo unayopata kwa mwanadamu ni nani? Unaweza kupata maarifa ya mwanadamu, lakini siku ile ukasikia neno hili au tamko hili linatamkwa juu yako kwamba ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Pendwa, kwa hiyo watenda maovu sio kwamba amesema wale ambao hawajaokoka. Anawaambia hawa ambao wana majengo makanisa makubwa, wewe ambaye umeimba kwa muda mrefu, lakini kumbe ulikuwa unatenda maovu ukizani unatenda mema. Hapa ndo amesema, sio mimi nimetamka. Maandiko matakatifu yametuonyesha dhahiri, ni wazi kabisa. Hautakiwi kwenda kwa nabii au mwanafalsafa wa theolojia au sijui msomi mkubwa sana, mwalimu bora ambaye wewe na mimi tunamhitaji ni Roho Mtakatifu. Na kama sio hivyo, pendwa, hawa watu tutawatambuaje? Maana amesema Watamwambia Yesu siku ile, walifanya mambo haya yote, walitoa unabii kwa jina la Yesu. Hapa ndio maandiko yanasema kwa jina la Yesu walitoa mapepo wachafu. Anasema na zaidi na zaidi, anasema wakafanya miujiza mingi kwa jina la Yesu Kristo. Hapa niambie wewe, watakosaje kupotosha wewe hawa watu? Maana watamwambia Yesu. Na ndio maana siku zote nawaambia wapendwa, tunayemhitaji ni Yesu. Unayemhitaji wewe ni Yesu mpendwa, sio muujiza. Wewe unayemhitaji ni Yesu, sio maji ya upako. Wewe unayemhitaji ni Yesu Kristo, sio askofu. Wewe unayemhitaji kusikia kwangu nikisema yeye ndiye njia, kweli na uzima, na lazima wewe akumpata Yesu huyu, lazima uvue mwili wako ule wa zamani, uishi maisha matakatifu, wewe uwe nuru kwa kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Baba Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo unayemhitaji wewe mpendwa, asio kanisa lile lililojengwa, unamhitaji Yesu Kristo. Unayemhitaji mpendwa, sio nabii, sio mtume, unamhitaji Yesu Kristo wa Nazareti. Vinginevyo wapendwa, mtajikuta mkiwa pamoja na hao manabii zenu, wachungaji wenu, wainjilisti wenu, wahubiri wenu, maaskofu zenu, manabii zenu, mitume zenu, dini zenu, dhehebu zenu. Mtajikuta mko katika mambo haya yote, alafu mnasikia kauli hii inatolewa juu yenu, ondokani ninyi mlikuwa watenda maovu. Kwa nini? Maana humo humo wamejaa wazinzi, wachawi, waasherati, usengenyaji, sijui nini, kufarakana, mambo mengi mengi maovu yamejaa humo humo. Na wewe unajidai, oh, mimi ni mwanadini, mimi ni wa dhehebu fulani, kwa mtume fulani, kwa nabii fulani, mimi namfuata fulani. Hata ukiwa wewe labda unasikiliza injili hii, mpendwa, sio mpaka eti wewe sio kwamba uniamini mimi, hapana. Hata kama umesubscribe wewe unasikiliza mahubiri haya, ni kwa sababu mpendwa, unajua kwamba na kuonyesha au na kuelekeza njia sahihi, njia bora ambayo wewe unatakiwa kuifuata siku zote na wakati wote. Hakuna kuangalia upande wa kushoto, hakuna kuangalia upande wa kulia, hakuna kugeuka nyuma. Wewe unamtazama Yesu, Yesu peke yake. Na yeyote anayemtangaza Yesu Kristo, yeyote anayehubiri, lazima na yeye atimize mapenzi ya Mungu. Pendwa, na cha kwanza kabisa lazima tuishi katika ile sifa kuu ya Mungu, kwamba Mungu wetu ni mtakatifu, kwamba ndani yake hakuna uchafu wa namna yoyote. Wewe una chuki dhidi ya ndugu yako, rafiki yako, au yule aliyekutendea mema. Pendwa, wewe unamaanisha kwamba wewe ni shetani, una roho ya kishetani. Mpendwa, wewe umejaa kwenye kanisa hilo na unajua nabii yenu ana pesa na utajiri wa ajabu, ana majumba mazuri, amejenga mpaka inaonekana kama ni kaso, yani amejenga kama sehemu inaonekana kama ikulu, alafu wewe unasema oh, hili ndio kanisa zuri. Mpendwa, makanisa mengi tunayoyaona siku za leo ni ya ajabu ajabu, maana kanisa la kweli lilikuwa linaongezeka. Kukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale utakuja kuona ni kwa nini kanisa lilikuwa linaongezeka. Maana hakuna aliyekuwa anasema kwamba hii gari ni ya kwangu mimi mchungaji, mimi mtume Paulo au Petro, kwamba hii nyumba ni ya kwangu peke yangu, mnijengee nyumba nyewe washirika, mimi niishi pale. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba walikuwa kila kitu wanachangia kwa pamoja, lakini siku hizi mpaka watu wanagombania sadaka na vikumi. Awe mchungaji anataka awe yani au apate kacheo fulani, apate malipo. Mungu atuhurumie mpendwa. Kwa hiyo maandiko yamesema wazi kwamba hawa ambao wataambiwa maneno haya ni Wakristo, warokore, wachungaji wao ama maaskofu zao, manabii zao, hawa wote wataambiwa ondokeni, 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 ondokeni kwangu ninyi watende maovu. Na kipindi ninyi mlikuwa mnadhani kwamba sehemu mnapoenda, mnapokusanyikia makutano yenu kwamba yalikuwa yanamtukuza Mungu, na kipindi mlikuwa hamuyatendi mapenzi ya Mungu. Na hapa ndo mtasikia kauli ile kwamba ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Kwa hiyo kuna watu wanaotenda maovu kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanaotenda maovu eti wanatoa unabii kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Kuna watu au wanatenda miujiza ambao ni uovu wakitumia jina la Yesu Kristo. Watu ambao wanaondoa mapepo kwa kutumia jina la Yesu Kristo, lakini wanatenda maovu. Mpendwa, haya sio maneno yangu, ni maandiko matakatifu yamesema. Na ndio maana mpendwa, mimi siku zote nawaambia, acheni kunifuata mimi, acheni kumfuata mtu yeyote. Wewe yani kunisikiliza mimi haimaanishi kunifuata. Unasikiliza mahubiri haya kwa sababu unajua unaona wazi kwamba ninakujenga vizuri sana, ninakusogeza au ninakufanya umkaribie Yesu siku zote, yani nakufanya ujisikie akuwa mbele zake Yesu Kristo siku zote. Mpendwa, ndio ujumbe ambao unatakiwa usikie siku zote. Mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekuamsha wewe ambaye ulikuwa umelala, wewe ambaye ulikuwa umesinzia, unadhani eti kwa kuwa unatoa sadaka, unadhani kwa kuwa unaimba, unadhani kwa kuwa unatenda miujiza, unadhani kwa kuwa unahubiri, unadhani eti kwa kuwa unatoa unabii, unadhani kwa kuwa unatenda miujiza au unakemea mapepo, unatoa mapepo. Maana watu wengi wanapotoshwa katika njia hii, na ninyi mnajidanganya wenyewe eti kwa kuwa unafanya hayo yote unaenda mbinguni. Hapana, angalia mpendwa, kauli hii isikuangukie wewe ya kusema kwamba ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Na utaepukaje mpendwa kusikia kauli hii? Amesema ni kwa kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu wetu aliye mbinguni. Kwa hiyo ishi maisha matakatifu siku zote mpendwa, ubarikiwa kupokea ujumbe huu na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.